Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Kigoma kimekutana na viongozi wa madhehebu kwa madhumuni ya kujadili mmomonyoko wa maadili, ambapo vyama vya siasa bila kujali ni chama cha upinzani au ni chama tawala na jamii kwa ujumla ifike mahala kukaa kwa pamoja kujadili namna gani ya kutatua changamoto kwenye suala zima la mmomonyoko wa maadili. Mobutu Malima ni katibu wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Kigoma.
Nimepata bahati ya kukutana na viongozi wa madhehebu ya Kiislamu kutoka wilaya ya Uvinza Kusini. Wamekuja kwanza tufahamiane katika ofisi hii ya Chama cha Mapinduzi mkoa, na mimi pia nipate nafasi ya kuwafahamu, lakini pia wamekuja na ujumbe maalum kwa ajili ya kutukaribisha kwenye mkutano wao mkuu wa BAKWATA unaotarajia kufanyika mwezi wa tarehe 11 mwezi Machi mwaka huu. Katika mazungumzo yetu pamoja na mambo mengine, tulijaribu kubadilishana mawazo. Kweli nimewahimiza viongozi wa dini, kwanza nimewapongeza viongozi wa dini wa madhehebu yote katika mkoa kwa kazi kubwa wanaoifanya ya kuhubiri neno la Mungu, lakini pia kazi kubwa wanaoifanya ya kushirikiana na serikali katika kutekeleza majukumu mbalimbali ya kijamii ambayo ni maendeleo kwa wananchi wetu, ni maendeleo kwa wananchi wa mkoa wa Kigoma. Lakini kubwa zaidi, wamekuwa mstari wa mbele kuiombea amani ya nchi yetu, kuombea amani ya mkoa wetu. Wamekuwa mstari wa mbele kumwombea rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan na wasaidizi wake wote. Lakini lingine ambalo tumepata nafasi pia ya kuzungumza ni kuhusu swala la mmomonyoko wa maadili. Tumekubaliana kwa pamoja, vyama vya siasa bila kujalisha ni vyama gani, viwe vya upinzani, kiwe chama tawala, jamii kwa ujumla, tufike mahala tukae kwa pamoja, tuanze kujadili namna gani ya kutatua changamoto ambayo sasa imejitokeza hivi karibuni kwenye swala zima la mmomonyoko wa maadili. Kwa kweli kumekuwepo na mmomonyoko mkubwa sana wa maadili. Mila na desturi za Kitanzania tumeanza kuzipoteza katika taifa letu, katika mkoa wetu. Lakini vile vile tumeanza kuona mambo ambayo yanatokea yasiyompendeza Mungu, ukatili wa kina mama na watoto. Tunashuhudia katika mitandao ya kijamii, vyombo mbalimbali vya habari, television, redio, tumekuwa tukiona matukio ya unyanyasaji. Wazazi wapiga watoto vipigo vinavyopitiliza, walimu huchukua majukumu ya kuadhibu watoto kinyume na taratibu na sheria za nchi na sheria za shule. Tumeshuhudia watoto vile vile wakiwaadhibu wazazi wao, wakiwanyanyasa wazazi wao. Tumeshuhudia vitendo vya najisi watoto wadogo, kulawitiana na vitendo vibaya ambavyo kwa kweli havimpendezi Mungu. Kwa hiyo nimeomba viongozi wa dini waendelee kusimama kwenye mimbari yao kuhakikisha vitendo hivi vinakemewa kwa nguvu sana. Na wakati umefika sisi wa Tanzania tumlilie Mungu ili Mungu atusikie maombi yetu, tuepukane na mambo haya ambayo hayapendezi katika jamii. Sisi kwetu kwa Chama cha Mapinduzi tunaahidi kutoa ushirikiano kwa viongozi wa dini, na pale watakapotuhitaji na sisi tutakapowahitaji, tunaomba wote tuwe kitu kimoja ili kuhakikisha jamii yetu tunaiweka katika mstari ambao ni mzuri, tukiamini kwamba yapo maisha baada ya dunia hii.
Nikiripoti kutoka hapa mkoani Kigoma, mimi ni Justin Cosmas.